Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kama utakuwa unafuatilia Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram na Insta story, aliweza kuchapisha andiko ambalo lilikuwa likionyesha ama likitafsiri kwamba Zuchu kwa sasa yupo na ujauzito. Na hii ni kutokana na taarifa yake ambayo aliandika kwamba mwaka huu anategemea kupata mtoto. By the way, of course ni taarifa nzuri na ni taarifa ambayo ilipokelewa vizuri na mashabiki zake, lakini pia ni taarifa ambayo baadhi ya macelebrity akiwemo Mwijaku yeye hakuifurahia sana. Yeye ambacho alikisema Mwijaku kwamba angefurahia kama Zuhura ama Zuchu angepata ujauzito akiwa kwenye ndoa, ama angefurahia kusikia kwamba Diamond Platnumz anasema nataka kumuoa Zuchu ama nataka kufunga ndoa na Zuchu. Yeye angefurahia taarifa hiyo. Na hii ni kutokana na mfululizo wa Diamond Platnumz kuwazalisha wanawake wengi na kutowaoa ama kutoishi nao. Kama utakuwa unafuatilia, ameweza kuzaa na Zari the Boss Lady watoto wawili na hajaishi naye mpaka sasa, lakini pia ameweza kuzaa na Tanasha Donna, hajaishi naye. Ameweza kuzaa na Hamisa Mobetto ambaye mtoto huyo amezua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii akihusishwa kwamba ni mtoto wa Billnass. Lakini taarifa za chini chini zinasema pia Billnass hajawahi kutembea na Hamisa Mobetto. Lakini na wengine pia wanasema Billnass ameshawahi kutembea na Hamisa Mobetto. So ni taarifa tu ambazo bado hazijathibitika. So kutokana na taarifa hiyo ya Zuchu kupata ujauzito, Baba Levo fundi Majumba kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha hili kwa kuchapisha andiko ambalo lilikuwa likisema imetengwa milioni 175 kutunza ujauzito wa Zuchune. Mimba ikifika miezi 4, no show, no studio, no mizagamuo, akeka emoji fulani za kucheka. Kwamba mpaka sasa imetengwa zaidi ya milioni 175 kwa ajili ya kutunza ujauzito wa Zuchu. Na mimba ikifika miezi 4, Zuchu hatakiwi kufanya show, Zuchu hatakiwi kwenda studio, Zuchu hatakiwi kufanya mapenzi. Unajua? Yes. So hii ni taarifa kutoka kwa Fundi Majumba. Tunajua Fundi Majumba ni mtu ambaye yupo karibu na Diamond Platnumz, lakini pia ana taarifa nyingi ambazo inawezekana wewe huzijui. Kwa hiyo anachokuwa anakisema kinaashiria kitu. Kama utakuwa unakumbuka, unafuatilia posti zake, ameshawahi kusema kwamba Diamond Platnumz ameandaa magunia kadhaa ya fedha kwa ajili ya mwaka huu 2023, na baada ya hapo tumeshuhudia ngoma ambazo kweli zimetoka na kufanya vizuri sana worldwide, ikiwemo Yatapita pamoja na Zuena. Kwa hiyo kila ambacho Baba Levo huwa anakiongea mara nyingi huwa kina reflect something. Kwa hiyo behind tutegemee kuliona tukio hili kwa sababu hajawahi kufanya kitu kidogo Baba Levo fundi Majumba. Of course milioni 175 ni fedha mingi kwa hali za kawaida kutunza ujauzito. Sisi tumezoea huku Uswahilini kwetu ujauzito kwa mwezi mtu unampa 30,000, 15,000 mpaka mtu anajifungua haijazidi hata milioni. So milioni 175 sio hela ya kimchezo mchezo. Lakini katika posti hiyo ambayo Baba Levo aliishare kwenye caption aliweza kuandika milioni 175 katika emoji za kushukuru ama kuomba. Akaendelea kusema mpaka sasa haijulikani ni jike au dume. So mtoto ambaye yuko tumboni kwa Zuchu ama Zuhura mpaka sasa hajajulikana ni mtoto wa kike ama ni mtoto wa kiume. Hili swala huwa linajulikana, kuna vipimo ambavyo kitaalamu ukienda kupima unagundua kwamba mtoto ambaye yumo tumboni ni wa jinsia gani. So mpaka sasa hivi ina maana hawajafanya kipimo chochote ambacho kinaweza kikamuonesha kwamba mtoto aliyemo tumboni ni wa kike ama wa kiume. So hiyo ni taarifa kutoka kwa Fundi Majumba Baba Levo kutokana na kile ambacho amekiandika juu ya ujauzito wa Zuchu, juu ya taarifa ambayo Diamond Platnumz naye pia aliweza kuitoa kupitia ukurasa wa Instagram na Insta story yake kwamba mwaka huu anatarajia kupata mtoto mwingine wa tano. Weka comment yako hapo na utoe mtizamo wako kutokana na kauli hii ya Baba Levo, lakini pia posti hii ambayo inaashiria kuonesha namna gani ambavyo Diamond Platnumz anajali ujauzito wa mwanadada Zuchu. Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV. Mpaka wakati mwingine.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.